Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu ya uchache wa muda na hizo dakika mbili, kwa majina mimi naitwa Ramadhan Suleiman Ramadhan, ni mbunge wa jimbo la Chake Chake. Sitaenda kusifia wizara na mambo mengi kwa sababu yameshasemwa, ngoja niende kwenye hoja. Imesemwa hapa na wachangiaji waliopita, hasa Profesa Kitila kuhusiana na wingi wa masomo wanayosomeshwa watoto wetu. Mimi ilikuwa ndio hoja yangu, lakini baadaye kuchangia kuna vitu viwili vitatu nimejifunza. Mimi nilipofika form 1, nilivyoingia form 1, niliingia darasani kusoma physics. Nilivyosomeshwa kwenye physics, nilisomeshwa definition ya equilibrium, mpaka leo naijua. Inasema equilibrium is a tendency of a body to remain in equal and opposite force. Mpaka leo naijua, lakini siitumii sehemu yoyote kwa sababu sasa hivi mimi mwanasheria, na ni mwanasheria ambaye baadaye nimekuja kuwa mwanasiasa. Hoja yangu hapa ni nini? Hoja yangu hapa ni kwamba tuna accumulations ya masomo ambayo at the end huwa hayaji kutumika kwenye life skills zetu. Tunasoma lakini mwisho mtu ana target, akishaanza kufika kujua, akishaanza kupata awareness ya elimu, anaanza kuchagua sasa selection. Mimi nataka kuwa mchumi, mimi nataka kuwa mhasibu, mimi nataka kuwa mwanasheria, mimi nataka kuwa engineer, mimi nataka kuwa daktari, mimi nataka kuwa anavyotaka kuwa. Wengine wanapelekwa shule sio elimu zije kuwasaidia kuwaingizia kipato, ni kwamba wazazi wao mashallah wamezaliwa kwenye familia kidogo nzuri, baba anampeleka mtoto apate maarifa kujua kusoma na kuandika ili baadaye aje asimamie biashara. Manake hata kama atasoma atakuja kusoma kwenye biashara. Hoja yangu hapo Mheshimiwa Mwenyekiti ni kwamba tunawapa burden watoto wetu wa wingi wa masomo ambayo baadaye huko hayaji kuwasaidia. Hiyo ndio hoja yangu.
Asante.